Naye mtoto, kile kitu mtoto anafaa kufanya ni ya kwamba anatembea sawasawa na baba. Na we usiwe unatembea njia zako na unataka baba akusaidie. Ati mlikosana na baba jana na leo unataka mandazi yake. Lazima ukimbie kwanza umwambie baba, I'm sorry, nataka mandazi. Atakupatia. Maandiko inasema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, anatusikia na anatusamehe. In fact, nimekuja kugundua watu wengi kile kinafanya maombi yao isijibiwe because of unrepented sins. Watu wako na dhambi nyingi hawajatubu, alafu wanataka maombi isamehewe, ijibiwe. Sorry. God will never answer prayers if haujawahi repent your sins. Na kurepent hakunanga gharama, ni kwenda mbele za Mungu namwambia I'm sorry, I am a sinner. Kitu ya kwanza lazima ukubali, si kuambiwa ni mwenye dhambi unasema wacha kuniwekelea, hata wewe nitafika mbinguni mbele yako. Kuambia Mungu I am a sinner, mimi ni mwenye dhambi na ninajua nimekukosea, lakini naomba nisamehe. Imagine Mungu ni that simple. Kwa sababu Yesu Kristo alimwanga damu ili usamehewe, atakusamehe na akikusamehe mnaendelea.